Umempatia mwingine wai, penzi langu umempatia mwingine wai, ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri
Yaani mimi dada, mimi na matatizo nyinyi, yaani mmekaa tu mmerelax kweli jamani eh? Mimi napata shida, naumia, nateseka kweli, nyinyi mmekaa tu mmerelax hapa. Da Mariamu, Mwagito tangu jana mpaka leo anakula tu adhabu kwa yule mjeda. Dadangu mimi sielewi nafanya nini, sijui. Hebu nisaidieni basi, nisaidieni mwenzenu. Mbona mnanitia katika matatizo ambayo mimi hata sikuyataka? Lakini yote ilitaka wewe Mariam, Mariam wewe ndio ulitaka haya. Jamani.
Sasa jamani, Mwagito naye kukafata nini lakini jamani? Mbona tutafutia matatizo lakini jamani.
Sikiza nikwambie dadangu. Unajua ni mume wangu nimekaa naye muda mrefu pia. Yeye alishindwa kuvumilia akaja nyumbani kuja kunichukua. Lakini ile tunatoka tu naye mjini huyu amekuja, ni mimi mwenzako nimechanganyikiwa mwenzenu. No, sikiza nikwambie. Mimi napitia haya yote lakini shida ni huyu dada, unaelewa eh? Shida ni Mariam. Naye amekaa tu, amekaa kimya hata hawazi. Kwani yote yanatokea haya?
Mnanihusisha mimi tena? Mimi haya yanihusu. Kipindi kile nakupa ushauri mkaanza kunicheka na mwenzako.
Uso muda tena kulaumiana, unajua eh? Uso muda tena kulaumiana. Mariam, hebu niambie sasa mimi nafanyaje? Namtoaje yule mtu pale ndani? Nafanyaje mimi? Au mnataka nijifungue kabla siku zangu eh? Mnataka nijifungue leo leo, si ndio? Yaani laiti ningejua mimi nisingekubali kabisa. Kwa nini lakini tamaa zako zimenipeleka pabaya mimi eh? Umeona kabisa katika shimo ambalo umeniingiza mimi. Umeona shimo ambalo umenitumbukiza dadangu, umeniona?
Madina, umekuwa eh? Naongea na wewe Madina, umekuwa. Wewe ndio kunijibiza mimi kama hivyo? Eh? Mimi mwenyewe nilijua mpaka unanilaumu kama hivyo. Mdogo wangu, mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ukinilaumu unanionea bure. Mimi mwenyewe hapa nilipo nishachanganyikiwa, yani hata sielewi, na nyinyi mnazidi kunichanganya.
Kwa hiyo unaona hili tatizo ni rahisi eh? Eh? Yaani unaona hili tatizo ni jepesi kama unavyolifikiria. Kwamba nisilalamike, nisiongee kwamba wewe ndio umeniingiza katika matatizo, nisiseme. Si ndio eh? Kwa hiyo nipambane mwenyewe na hali yangu, si ndio? Kwa sababu mimi ndo nilitaka.
Sasa Madina mdogo wangu, unavyonilaumu mimi unakosea. Watu wote wamejua kama ule mjeda kafa. Na ndio maana mimi nikakuozesha kwa yule. Sasa ukinilaumu mimi nakuwa sina makosa, lakini mdogo wangu.
Sasa sikiliza dada. Hayo yote basi tufanye yamepita. Sawa basi nisaidieni katika hili. Nafanyaje mimi nimtoe yule mtu mule ndani asije akaoa mimi? Ndugu zake nawaeleza nini sasa eh? Wakija kumtafuta ndugu yao sasa hivi eti mimi nawaeleza nini mimi? Nawaambia ndugu yao yuko wapi? Yaani nyinyi hamjui tu yule mtu jinsi alivyokuwa na roho mbaya. Hivi mtu aje tu anakuta mtu ameolewa na akamchukua simfanyi chochote. Wewe unajua anataka kumfanya nini yule mtu? Eh? Mnajua anataka kumfanya nini? Hebu basi nisaidieni labda basi hata twendeni tu tukaongee naye basi amwachie. Kama inawezekana tuondokeni. Mimi sielewi mwenzenu.
Ha? Uende na nani? Yaani kabisa mimi msinihusishe. Ongea na huyu mwenzako huyu. Aliyeletewa sijui aliletewa picha kusema kafa ndo mpaka akakuozesha na mwanaume mwingine.
Wewe umekuwa eh? Naongea na wewe umekuwa. Mdomo lepe lepe lepe. Tena siku nyingine ukiingilia maongezi nitakulapua kibao. Mshenzi huyu.
Yaani naona mnanichanganya tu, hamwezi kunisaidia chochote. Naona mnanivuruga tu. Ah.
Madina, unaenda wapi sasa?
Mwacha aende. Si mmeyataka?
Ukaona sawa na ukabeba mimba, wataka kumzalia yeye. Haya, bora niwe simba, wanyonge ni watete mwenyewe. Nitasimamia haki ikiwa pati imara, nimeshafika ila najua nanijua kitabu changu.
Kaka. Kaka. Wifi. Wifi. Sijui utakuwa umeenda wapi?
Mdogo wangu, yaani sijawahi kudhalilika kama nilivyodhalilika kipindi hiki.
Vipi kaka? Kivipi? Maana hapa ninatoka nyumbani kwako, nimeenda nyumbani nikakuta hamna mtu, sio wewe, sio wifi yangu. Na hapa nikajua sijui hata mmeenda wapi.
Huwezi amini yani.
Yaani Madina ni mshenzi, ni mpumbavu, sikumtarajia hata siku moja kwenye maisha yangu. Madina yeye ndo aliyenipa ufalme ndani ya moyo wake na kuniambia kabisa kwamba niko peke yangu, hakuna mwingine na hakuna mwanamke ambaye nilimpenda.
Madina huyu huyu, acha zako kakaangu. Wifi yangu hawezi kufanya vitu kama hivyo bana. Mnavyopendana vile.
Yaani mimi huwezi amini mdogo wangu, yaani nimekula adhabu kuanzia mchana mpaka giza linazama, muda huu ndo natoka. Tena hapo nashukuru Mungu tu kwamba nimeweza kutoka baada ya jitihada zangu za kujituma katika majukumu niliyokuwa napewa. Yule mwanaume hafai, yule mwanaume ni muuaji. Yaani Israeli nimekutana naye leo kwenye maisha yangu, sijawahi kukutana.
Mwanaume tena? Vipi wifi na mwanaume? Mbona kama sikuelewi kaka, umepagawa?
Sio wifi na mwanaume uelewi, nielewe ninachokiongea mdogo wangu. Nimekutana na mjeshi. Alafu yule mjeshi anaonekana katoka depo, yani yale mafunzo bado ya moto. Mdogo wangu nimezalilika mimi.
Subiri kwanza. Kakufanyaje?
Ah, mdogo wangu, hebu tuachane na hayo yaliyopita. Ila Madina sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Madina alinihakikishia niko mwanaume peke yangu kwenye ndoa yangu, nikawa naamini kwamba mimi niko peke yangu. Kumbe Madina alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Ndio huyo mjeshi ambaye namzungumzia mdogo wangu.
Ameolewa? Wifi yangu aliolewa na mwanaume mwingine? Alafu wewe ndo mwanaume wake wa pili. Alafu akaamua kukuficha, sivyo? Alafu umekubali kumwachia kirahisi rahisi tu. Kwa nini mshenga alikwambia kitu kama hicho? Eh?
Huyo mshenga ndo na hasira naye.
Naomba tuende kwa huyo mshenga. Siwezi kukubali mambo ya kijinga kama haya. Yaani siwezi hata siku hii, hata siku moja. Twende kwa huyo mshenga atuambie, aamue moja. Kwa nini hakuweza kutuambia kitu kama hicho? Kuwa yule dada alishawahi kuolewa na wewe ni mwanaume wake wa pili. Kilichomfanya asituambie kitu gani? Yaani kanikasirisha sana. Tunaomba tuondoke kakangu, siwezi kukubali. Twende kwa huyo mshenga tujue ni nini tunachokufanya.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri uziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakiteka mwingine.
Wifi, naomba unisaidie mwenzio. Najua nimekukosea sana. Yaani nimekukosea kiasi cha kwamba huwezi kunisamehe. Lakini naomba unisaidie katika hili. Uende kaongee na kaka yako, amruhusu tu yule mwanaume wa watu aondoke. Aondoke tu basi akaendelee na maisha yake, mimi nitabaki na mume wangu. Naomba sije akaenda akamfanya kitu kibaya pale, akamzuru labda akamuua. Mimi ndugu zake nitawaeleza nini mimi eh? Nitawaeleza nini? Sina msaada mwingine na kutegemea wewe wifi yangu. Najua nimekukosea, naomba unisamehe. Nisaidie tu kwa hili basi. Haikuwa dhamira yangu. Dada yangu ndo aliyataka yote haya kwa kuniambia kwamba mume wangu amekufa, lakini mimi sikuwa na nia mbaya na wala sio kama nilikuwa simpendi mume wangu. Naomba wifi yangu unielewe, naomba, niko chini ya miguu yako wifi yangu, naomba unisaidie, nihurumie basi.
Hivyo hivi nikuulize, una akili kweli? Yaani ukitikisa kichwa chako unajiona wewe ni mzima? Haya, wewe sawa. Ulijua kwamba mume wako amefariki. Ulikuja nyumbani kwetu? Au ulinipigia simu kuniuliza kwamba hivi nasikia kakako amefariki? Au tulikupigia simu kwamba mmeo kafariki?
Lakini wifi, yaliyopita si ndwele wifi yangu, tugange haya yajayo. Hmm? Wifi yangu sawa, najua nimeteleza, nimekosea, tena nimekosea pakubwa sana. Naomba basi unisaidie kwa hii kitu. Eh? Nisaidie kwa hili ambalo niko nalo ni zito. Mimi siliwezi jamani mwenyewe. Siwezi peke yangu, siwezi jamani mimi. Hebu niangalie na hali yangu hivi eh? Basi nioneni hata huruma jamani. Sina msaada na mtu yoyote kwa hili jamani. Naomba uende kaongee na kaka yako. Kaongee naye wala hata kidogo tu, yani kidogo tu. Eh? Amwachie tu aende zake, aende tu akiwa mzima, basi mimi mzigo niutue, nikaishi tu na mume wangu, basi maisha mengine yaendelee. Naomba, nakuomba wifi yangu, usinifanyie hivyo jamani.
Mimi huo muda sina. Huyo mpumbavu mwenzio, huyo mshenzi mwenzio, mwache akung'utwe, afanyishwe hizo adhabu maana kayataka mwenyewe. Upo tena, usinifuate kuja kuniambia hivi nikakuombe msamaha. Mwache anengeneke kwa sababu mwenye haki ni kaka yangu. Sawa? Yule mwenyewe kajinengenesha mwenyewe. Alikuwa hajui kama umeolewa wewe mpaka kaja huko. Wewe na dada yako mmejifanya kupokea mahali, si ndio? Eh? Dada, naomba uondoke, usiniharibie siku.
Kwa hiyo hawezi kunisaidia wifi yangu.
Kwani wewe masikio yako mabovu? Naomba uondoke, sina muda.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini.
Walio wengi kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta na vipi.
Onyango. Wa Onyango. Yaani Onyango mimi mwenzo hata sielewi. Yaani mimi kila siku lawama kwangu. Yaani kila siku lawama kwangu. Haya, unaambiwa kwa Mwagito yupo huko kwa bwana mjeshi. Unaambiwa kapewa adhabu kachoka hata maniki.
Kwani imekuwaje huyo Mwagito akafika kwa huyo mwanajeshi?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Madina kaja kwangu leo ananilaumu. Yaani mimi kila siku mimi yaani najuta.
Sasa hapa inabidi tuache lawama kwanza. Cha kufanya mimi na wewe kukaa tukajadili tujue tunafanyaje, maana si ndo waanzishwa hili swala.
Mimi sielewi na ndio maana nimekuja kwako. Hata sielewi. Yaani nimechanganyikiwa.
Wewe. Tena wewe mshenga. Mtu mzima usiokuwa na haya wewe si mshenga wewe kutuozesha mwanamke wa mtu. Eh? Unatuozesha mwanamke ambaye tayari alishakuwa mke wa mtu. Kwa nini umeamua kutufanyia hivyo? Kosa letu ni nini hasa? Hatujajua mpaka sasa hivi. Kwa nini mshenga? Mimi sikuweza kuamini kama unaweza kutufanyia hivi kabisa. I say, mimi siwezi kuamini hili na siwezi kukubali kakangu kufanyia kitu kama hichi.
Huyu anafahamu kila kitu, unakijua kila kitu kaka.
Siamini.
Sasa sikiliza.
Na ndio maana akaamua kutufanyia hivi.
Nilikuheshimu sana ndugu yangu, nikakupa heshima. Nikifikiri kwamba ni mstaarabu, mtu wa heshima, kumbe nikikucheki muonekano wako nonsense kabisa, hamna chochote. Sasa leo mimi sichekeshi. Sawa eh? Leo sichekeshi. Kama ulivyoweza kufanya ujinga wangu, mimi siwezi nikazalika kiasi hiki.
Yaani bora angefanya kwa mtu mwingine lakini sio kwa sisi.
Mnataka nini?
Tunataka nini vipi?
Natakaje? Wewe unamsikia? Unataka
Tunatakaje vipi? Wewe.
Wewe kwani vipi? Mbona unakimbia kimbia tu?
Mwagito kaja na dada yake nakwambia ngwinja ngwinja, nakwambia wataka kunipiga. Hivyo ninavyokuambia amemkamata Onyango, sijui uko Onyango kwa kwenye hali gani. Mimi bwana nahisi wanakuja wananifuata.
Kwa hiyo amekuja huko.
Ndio!